Ya watu 400,000 kati ya watu milioni 1.2 wako kwenye hatari ya kuathirika na baa la njaa katika kaunti ya Turkana endapo jitihada za kutoa misaada ya chakula.
Hali hiyo imepelekea sehemu kama vile za Nakalale, Turkana ya Kaskazini na Nam na Songoti zilizoko katika maeneo ya magharibi mwa Turkana, sehemu ya Lobokata huko Kainuka, Turkana ya Kusini na maeneo ya Kibish, Kairis na Lapura sehemu ya Turkana ya Kaskazini kuathiriwa. Katika jitihada za kudhibiti hali, serikali ya kaunti ya Turkana inaendelea kusambaza vyakula vya misaada kwa ushirikiano na mashirika yasiyo ya kiserikali ili kuwafikia waathiriwa wa baa la njaa maeneo hayo.
Under the drought cycle, we are actually now entering the alarm stage. You have normally the first stage, which is alert stage. Now we are in alarm, which is serious. We have not actually reached the emergency where now people start, but as it is, the county government has made sure that we get to those population. But as the drought continues, we need more support. And I'm happy that the World Food Program is already supplementing.
The Kenya Livestock Insurance Program payouts for the 2018 short rains season, which is a total of Kenya shillings 87 million, to be paid out to 6,000 pastoralists from 22 insurance units in the 8 counties of Marsabit, Turkana, Wajir, Isiolo, Mandera, Tana River, Garissa, and Samburu. These are the areas which were severely affected by drought during the short rains season of October, December 2018.
When we work on who is affected and how extent is affected, we are getting 90% of the population are being affected. And that is the population that His Excellency has given to be 804,923.
Kulingana na kitengo cha kushughulikia majanga kaunti ya Turkana, hadi sasa asilimia 90 ya wakazi wa Turkana wanakabiliwa na njaa, huku ikihofiwa kuwa idadi hiyo huenda ikapanda.
As you know, we have structures on the ground, we have ward administrators on the ground as we speak. So these are people who will receive food, and we also have the food distribution committees in every center. So when a vehicle goes, these vehicles have what we call the way bills. So these way bills have quantities of every targeted food distribution center.
We have received almost half of this food that we are now distributing, and it continues to be streaming now to our stores. So we have started and we are going on for the next 2 weeks. We will have distributed everything to the population.
Viongozi hao wa kaunti ya Turkana wametoa wito kwa serikali kuu kuingilia kati na kuwasaidia na misaada zaidi ya vyakula mbalimbali vya watoto na haswa kina mama wajawazito ambao wameathiriwa zaidi na tatizo hilo. Tayari shirika la Umoja wa Mataifa la WFP linawafikia waathiriwa na misaada ya vyakula.